Hapa ni kitu gani ambacho unatarajia? Kitu gani ambacho unatarajia kunako siku hii ya leo?
Kwamba kitu ninachotarajia kwanza nataka niangalie vijana ambao waliweza kujiunga katika timu yangu hii. Ukiacha wale ambao waliondoka. Sababu nina imani kubwa sana wale ambao niliojiunga nao saa hizi ambao nakuja kuona kwa siku ya leo kwenye sherehe yetu hii hapa hii, Yanga Day hapa hii. Yaani nategemea kwamba tutafanya mambo mazuri mno. Na kwa msimu huu tunataka tuishie kwenye fainali 5.
Mchezaji gani wa kigeni ambao unatamani kumuona leo?
Yaani nasema kwamba tulipoishia pale ile fainali 4, nataka tuongeze fainali moja ili tuishie kwenye fainali 5. Chana ambayo mingi.
Sawa, lakini mnaenda kucheza na Kaizer. Kaizer ambao kwa miaka hivi karibuni bwana, shughuli imekuwa ikitibuka sana mnapocheza na wageni kwenye siku ya Mwananchi. Leo mtatoboa. Kaizer ni timu kubwa.
Kaizer ni timu kubwa, lakini nayo si ni timu kubwa mno. Na ndio maana tumeitwa wananchi. Kwa maana wananchi huwezi ukaimaanisha nchi yako. Lazima uitendee haki nchi yako. Kwa hiyo unapoingia kupambana unapambana ambayo vile ambavyo inavyotakiwa.
Sawa.
Haya, kwanza.
Sawa bwana. Kuna mwingine namuona hapa. Njoo hapa tuzungumze kidogo bwana. Mambo?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusufu Yusufu.
Sawa bwana, upo leo hii hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa unajiandaa kuingia kwenda kuitazama. Sijakuona umevaa jezi ya Yanga lakini ni ya njano, ikimaanisha kwamba wewe ni mwananchi.
Ndio.
Mchezaji gani wa kigeni leo unatamani kumuona?
Wachezaji wengi tu. Wa kigeni.
Lakini siku hii inaonekana kama imepoa hivi.
Kawaida, ila sijajua ni nini ambacho kimefanya kipoi, lakini safari ya mwanzo kweli shamla shamla ilikuwa nyingi, lakini safari hii imepungua kidogo.
Unadhani shida ni nini?
Shida siwezi kujua ni nini. La sijui changamoto kubwa ni ipi. Labda tu watu ambao waliojitokeza, lakini hata kama waliojitokeza ni sawa tu. Sisi tuliokuja ndo tumekuja, wasiokuja hawajaja.
Baada mechi ya baadaye vipi?
Machi ya baadaye itakuwa mzuri sana.
Mtashinda?
Uhakika.
Sawa.
Uhakika kwa vile mechi yenyewe ya kirafiki haina pressure sana. Sisi tunachotaka kuenjoy tu, kupewa burudani basi, kufurahia, kukaribisha msimu mpya.
Sawa, tukutane baada ya mechi.
Haya sasa.
Sawa bwana. Kaka, mambo?
Salama salama.
Wanakuita nani?
Mr. Kuku.
Mr. Kuku.
Naam.
Uko hapa mapema kabisa unataka kuingia humo ndani. Kitu gani kikubwa ambacho nakisubiri, burudani na mechi ya baadaye?
Mimi nasubiri kila kitu kilichoandaliwa na kilichopo kwenye ratiba. Cha kwanza burudani ya mziki, cha pili burudani ya mpira, cha tatu burudani ya mpira wa Engineer Hersi. Unajua naye mwenyewe anaupiga mwingi. Nasubiri burudani ya Engineer, nasubiri burudani yo, sasa ndo naisubiri sasa. Baadaye tunaenda zozo. Baadaye sasa tunaanza ama piano. Ni mwendo wa Skudu, taratibu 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 taratibu. Wala hatuna shida.
Skudu alisema atawafunga leo Kaizer.
Si ndio jukumu lake, amekuja kucheza kutuonyesha sisi burudani. Wala hata haina shida, tunakuja kuonyesha burudani na wengine sasa tunawaambia sasa hii Yanga ni Yanga ipi inayoenda kufuata. Kwa sababu Yanga inayoenda kufuata ya awamu hii ndio Yanga mara 100 ya ile iliyopita. Kwa sababu huku kuna watu, huku kuna watu. Yaani mtu anayepasha, yani mtu mchezaji pinzani akiona mtu anapasha, anasema bora hata aliyeko uwanjani kuliko anayetaka kuingia. Kwa hiyo tumejiandaa kila kitu. Kaizer tunakuja kuonyesha mpira mzuri, mpira burudani. Kisha wengine tunaambia sasa mpira Yanga ni aina hii hapa, ili baadaye wasije kaanza kusema oh, imekuwaje imekuwaje. Na sisi tunataka tupate changamoto, maana hatuwezekani tukawa tunafungwa mechi mbili tu ligi nzima au tusifungwe. Hii jambo hatulitaki.
Mchezaji gani wa kigeni ambao unataka kumuona leo?
Mimi ni wote ambao mimi nataka kuwashuhudia wote, nina hamu ya kuwaona na niwashuhudie. Achana na zile skills za kwenye mtandao na nini, nataka nione pale pale mapiano ikipigwa yo yo.
Sawa bwana.
Haya, mpe hongera Priska Kishamba, ni mfuatiliaji wake mzuri kabla hata hajaanza hii media, nilikuwa namfuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram, mwambie namsalimia.
Asante, na mimi utakuwa balozi wetu.
Haya, asante.
Sawa bwana, huyo ni shabiki mwingine. Marhaba, ujambo?
Jambo, naitwa Baraka Selemani Esa.
Unaitwa nani? Umejichora hivyo maana yake unaipenda sana Yanga.
Yes, kweli.
Unaizungumziaje siku hii ya leo?
Siku ya leo ni nzuri, yaani najisikia ni furaha kwangu.
Furaha. Mchezaji gani ambaye unatamani kumuona leo?
Mayele.
Unatamani kumuona Mayele?
Yes.
Mayele lakini anasema kama anaagwa leo.
Mi bwana.
Haya.
Watu wanasema kwamba leo ni kama surprise.
Wewe unasubiri surprise hiyo.
Naisubiri.
Asante sana.
Asante.
Sawa bwana mtazamaji, nikwambie tu kwamba leo hii ni siku ya furaha sana kwa mashabiki wote wa Young Africans, na tunachokisubiria ni kuingia humo ndani tukashuhudie mchezo huo, tukashuhudie burudani mbalimbali, wasanii mbalimbali watakuwepo, kama ambavyo mashabiki wa Yanga wanazungumza kwamba wanatamani kuwaona wasanii mbalimbali na wachezaji mbalimbali, na sisi kama Kishamba Media tupo hapa kwa ajili ya kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Jina langu ni Teddy Tino, tunakupenda sana.